Haya.
Iko sawa? Asante sana wana media kwa nafasi ambayo mmenipa. Mi kwa majina naitwa Kelvin Kisia, Vihiga County, Sabatia constituency, huko ndio nyumbani. Pale ambapo tumefungiwa kampuni zote. Lakini sisi kama Waluhya tunasema ya kwamba sisi bado tutaendelea kupiga tu hii serikali, tutaendelea tu kwa opposition kama kawaida. Mimi niko na jambo kwa MP wangu wa Embakasi East, Bwana Babu Owino. Babu Owino, wewe ni kiongozi. Na wewe ni kiongozi ambaye akisema kwamba ni left, sisi watu wa Embakasi East hakuna kupinga, ni left. Akisema ni right, hakuna kupinga, ni right. Tumeona kwamba Babu Owino amekuwa akitutetea sana pale Jacaranda kama kiongozi. Sio ya kwamba ako na pesa mingi ambayo anajaribu kuinua vijana wa chini. Ni ile hali ya kwamba hata yeye amekuwa ni kijana, ni kijana wetu wa kule mtaa. Ni kiongozi ambaye akikuja hata na basari anapatia Mkenya wa kawaida pale chini. Kiongozi ambaye ameona ya kwamba nisipofikia hao watu nitakuwa nafanya kazi bure. So mimi nakuhakikishia ya kwamba sisi hatuna mambo mengine. 2027 hata usiseme kitu, hiyo tushakupatia direct nomination. 2027 governor. Hiyo tu governor. No, cheza hiyo governor mzuri, 2032 ni president direct. Hiyo hakuna mambo mengine. Hiyo tunakupitisha. Wewe ni ule kiongozi ambao ukisema tunaenda left, hakuna kupinga, ni left. So Babu Owino, kwa sababu ya ile moyo safi ambao uko nayo na wana Lower Savannah, aso watu wa Soweto, watu wa Embakasi, tunaona kwamba unapigania Wakenya kila wakati, unapigania vijana wetu, wanakuja wanashikwa pale, unang'ang'ana nao. Hata juzi umekuwa seli, lakini bado unang'ang'ana jinsi vijana wetu wameshikwa pale juzi, jinsi wako seli, bado unang'ang'ana tu venye watatoka. Sisi tunakuhakikishia kwamba hatuna kitu ambacho tutaweza kulipa kama pesa, but ile kitu ambacho tutakulipa ama tutakupatia tu ile shukrani ambayo tuko nayo ni governor 2027. Kama Raila Amolo Odinga anasikia na atakeuka hii sheria ya kwamba Babu Owino asisimame 2027, Raila Amolo Odinga, mimi kura yangu hauna. Mimi hiyo nakuhakikishia. Kama utasema tu Babu Owino hayuko kwa debe 2027, mimi kura yangu hata kama utasimamia Ida kuwa presidential aspirant, kura yangu hauna. Mimi nitaenda tu kwa kura nikiona Babu Owino ako governor 2027, kwa sababu sisi wana Savannah ama vijana wa chini tunajua ya kwamba Babu Owino akiwa governor, sisi vijana tumeajiriwa. Hatutaona vijana pale Jacaranda wamekaa tu hawana kazi, wanapigwa na tear gas, wanapigwa na maaskari. Jana nimeona mpaka usiku maaskari wanajaribu kukimbia kimbia wakitafuta vijana wengine, vijana wenye hawana hatia. Na mimi nakuambia askari mwenzangu ama askari ndugu yangu, wakati unafanya hiyo jambo, jiulize ya kwamba pia wewe uko na watoto, pia wewe uko na jamii, pia huyu anaweza kuwa kama ndugu yako. Hata kama ameongea vibaya ama hata kama ame criticize serikali, ako na haki ya ku criticize serikali na ako na haki na freedom ya kujiexpress kama Mkenya wa kawaida. Unapoenda mshika, unamweka pale cell, unampiga, ujue ya kwamba nyuma na ako na familia, nyuma yake ako na watoto inafaa lishe. Na wewe unapofanya hiyo jambo, ujue ya kwamba pia ndugu yako anaweza kuwa pale na anaweza patikana kwa njia mbaya, kwa njia mbaya. Tunasemanga ya kwamba sheria ni kama msumeno, inakata saidi zote. Wakati unakata huku, ujue pia nao itakatia huku. Unapopiga ule tear gas, ujue 1.5 inakungoja. Unapochukua ule kijana unamweka cell, ujue ya kwamba pia wewe utakata. Unaposhika ule kijana unamweka ndani, utanunua tu unga 250. Hakuna mahali utapata sukari kwa askari inauzwa 100, lakini pale Soweto inauzwa 200. Hapana, sisi sote hii sheria itatukata tu kila mahali. So Babu Owino, mimi nakwambia weka manifesto yako vizuri, kaa tu chini, anza kutengeneza manifesto, wachana na campaign. Campaign huku chini sisi tunakupigania, sisi tunakuomba tuangalie tu kama vijana wako.
Ambao umelea pale Lower Savannah, haswa pale Jacaranda, waangalie na utupatie nafasi ili tukupiganie hii. Juu tunajua ya kwamba wewe ni kiongozi ambayo uko na haja na mwananchi wa chini. Ukiona kijana anaumia, mimi hata saa hii nikipigia Babu Owino, saa hizi sina kazi, lakini pigia Babu Owino simu saa hii, atashika simu yangu na niulize, "Kevin, unataka nini?" Nimwambie, "Babu Owino, hata mimi nalala njaa." Atanitumia ngiri 5. Aniambie, "Kijana wangu, wewe kula hii." Na mimi huyo sasa ndio kiongozi ambao tunaona. Huyo ndio kiongozi ambao sio ya kwamba lazima akupatie pesa, lakini anakuja pale chini, anaangalia kule Soweto watu wanakaa maisha, anaona ya kwamba hata mimi nitaweza badilisha hii, nitaweza inua hawa watu wangu kwa njia gani. Juzi amekuja pale anatuuliza, "Vijana, mnataka tufanye aje?" Tumempatia manifesto yetu kama wana youth ya kwamba tunataka at least tukuwe na car wash mahali fulani, tunataka at least tukuwe na chama yenye itatusaidia ili tuweze kuendeleza. Hatukaangi pale Jacaranda ili tu tupige siasa ya bure. Tunajua kwamba tuko na kiongozi ambao ako na maono, kiongozi ambao amesoma, ni msomi. Naonanga akienda pale parliament anatoa kuna wakati alisema, "You must shut down when an intelligent person is speaking." That is a leader. Huyo ndio kiongozi ambao tunataka. Mpaka nikaona wakina Kimani Ichung'wah, a whole speaker hapo kwa pale anatii sheria kwa sababu kiongozi mwenye ako na intelligence ameongea. So mimi ningekusihi kwamba na kama utasema kwamba unarudi kusimama MP, MP umecheza vizuri hapo, hakuna, you are the best MP in the whole country, the best MP Kenya mzima, wacha Nairobi pekee, Kenya mzima wanajua kwamba Babu Owino hako. Babu Owino akisimama pale na smile yake wenye anasema, wasichana wote watu wanasema tu, "Ai, angili hata tungeingia box ya huyu jamaa." Babu ni kiongozi. Wamama wakati anasimamanga tu pale anasema, "Wamama nywe, wamama wana," yani mapenzi inajaa tu. Kiongozi, wewe ni kiongozi. 2027 hakuna kuongea mambo ya MP, direct kama governor wa Nairobi County. Thank you.